Ni hili ambalo linazungumzwa la stendi kuu. Meya atafafanua vizuri. Mimi na vitu vidogo ambavyo na ninyi nataka mfahamu. Ukitoka Mbeya sasa hivi wameweka masharti, ukishuka Mwakabwangasi ukashuke stendi kuu. Ukitoka Tunduma ushuke pale nyuma ama ukashuke stendi kuu. Wakati zamani ilikuwa ukitoka na mzigo Mbeya kwenye costa unakuja unashusha dukani kwako, kazi inaendelea, wala ugaramii tena. Leo ukitoka na mzigo Mbeya unatakiwa ufike tu Mpemba kwako nyumbani, ukashuke stendi kuu, kodi tena bajaji ama gari nyingine ya kukuletea mzigo dukani. Gharama zimeongezeka. Hayo ndio malalamiko ya kuhusiana na masharti walioweka kwenye stendi kuu. Hakuna miongoni mwetu hapa anayelalamika stendi iwe wapi. Tunazungumza juu ya suala la stendi kuu, kwa nini iwekewe masharti ya kuwashusha watu? Hilo ndio pointi muhimu. Wengine wamezungumza hayo, mtatafakari ninyi muone gharama ambazo zinawakuta. Ukitoka Tunduma mnaambiwa mshuke pale, mshushe mzigo, alafu tafute vibarua tena hapa hapa Mpemba, usafirishe mzigo kwenda dukani kwako, hata kama ni sentimita 15 unalazimika kufanya hivyo. Hayo ndio ambayo Chadema tunayakataa. Mnaliona soko la Tazara tulilianzisha pale juu, wajasiriamali mwende mfanye ujasiriamali pale. Wameshindwa kuliendeleza lile soko kama ambavyo tulipanga sisi. Soko katikati ya lile soko kuwe na eneo la machinga na wajasiriamali wadogo, hawajatekeleza mpaka leo soko halijafunguliwa. Hii ilikuwa ni ndoto ya Mheshimiwa Meya na madiwani wake kina Mwandute na sisi kina Jivava na kina Sikagonamo, halijatekelezwa mpaka leo. Jambo jingine nayagusa tu kwa sababu Meya atakuja kuyasema. Jambo jingine, mwaka 2015 wakati tunaondoka sisi 2020 tuliacha halmashauri wanatudai watu wawili, Isa Lupembe na jamaa mmoja alisuri kuna mtu wa kampuni gani alishaondoka kwenye halmashauri hii. Watu wawili. Leo halmashauri ya Tunduma wazabuni mamia kwa maelfu wanadai fedha zao. Ninaposema wazabuni manake ni wale ambao wanatoa huduma kwenye halmashauri. Na kama mnajenga shule wanaleta vifaa, shule inajengwa, alafu wanabaki wanadai fedha halmashauri. Yaani Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, zinatakiwa zifanye maendeleo, hawazitumii. Wanaenda kuchukua wazabuni, wanahudumia kwenye shule, wanahudumia kwenye majengo mbalimbali ya vituo vya afya na zahanati, lakini halmashauri hawawalipi. Watu wanadai mwingine milioni 150, mwingine milioni 200, mwingine milioni 500. Hawawalipi, alafu watu wana madeni na wanadaiwa na mabenki. Hili nalo tunawaambia Chama cha Mapinduzi kupitia mkurugenzi wa halmashauri DC pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, watuambie fedha hizo ziko wapi kama hawezi kuwalipa watu wa huduma wetu ambao kimsingi ndio walipa kodi wa mji wa Tunduma. Jambo la mwisho, ndugu zangu wana Mpemba, ili haya yote tunayogusagusa yaweze kutimia na ili tuende vizuri, Chama cha Mapinduzi kilipata wanachama 2020 kwa vitisho. Mimi nawasihi tofauti na wenzangu waliosema, mimi nasema mliorejea kwenda Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kwa kumwogopa Mheshimiwa Magufuli kwa sababu alikuwa anatumia nguvu kulazimisha wanachama kuingia CCM. Njooni turudi tukijenge chama chetu cha Chadema ili tutengeneze serikali ya wananchi mwaka 2024 alafu na 2025 tulete viongozi wanaopita kupitia matakwa na mioyo ya wananchi. Na ndio maana tumekuja hapa na mbunge aliyeshinda lakini akanyang'anywa, akatangazwa mbunge mwingine. Na ule unyang'anyi haukuanzia kwa Mwakajoka. Alinyang'anywa Adeni ndani ya CCM, akaja akanyang'anya na kwa Mwakajoka. Kwa mnyang'anyi ni mnyang'anyi. Nyerere aliwahi kusema ukizoea kula nyama za watu wewe utakuwa unakula tu nyama. Chama cha Mapinduzi unyang'anyi ni ndani ya chama na nje ya chama. Ila 2025 baada ya katiba mpya unyang'anyi huo watafute kwa kwenda. Ndugu zangu, nawashukuru sana.